Mheshimiwa Rais, kuna wabunge wenzangu pia wako hapa wamehudhuria hii sherehe, utawalika waseme moja mbili baada ya wewe kuzungumza na wananchi. Lakini mimi nataka kuchukua nafasi hii kukushukuru Rais kwa upendo ambaye umeonyesha watu wa Migori na hasa watu wa Suna East pia, kwa kuchukua muda wako na nafasi yako ambayo Wakenya wengi wanahitaji kuja kusherekea na sisi katika annual tournament yetu ya Junet Mohamed. Your Excellency, we are not taking this for granted. Unatujengea stadium, utaongea juu yake, umeshaenda huko ukaiona. Your Excellency, this is the home of soccer. Uliona vile mpira ilikuwa kali hapa. Hii talanta ikikuzwa, Your Excellency, wengine wetu hapa wataenda kuchezea nchi za ng'ambo, ambayo wataleta pesa nyingi sana hapa. So Your Excellency, tumeshukuru sana kwa support ambayo umetupatia. Najua kuna support pia umekuja naye, sitaki kusema, wewe ndio utasema. Sisi tunasema asante sana kwa kuja hapa, na tunataka kushukuru pia party leader wetu Dr. Oburu Oginga kwa kuchukua pia nafasi yake ili akuje kusherekea na wafuasi wake wa chama chake cha OD. Ndio hiyo. Sasa tumeshukuru yeye pia, Your Excellency, pamoja na wewe kwa kuja kutafuta nafasi kuja hapa. Your Excellency, mimi nina jambo moja tu la kusema ya siasa, kwa sababu mimi unajua ni moto ya siasa, sijui kucheza mpira. Kama ningewekwa kwa kiwanja saa hii labda ningefungwa 15 bila, lakini kwa siasa siwezi kufungwa. Sisi hapa vile unatuona hapa, sisi tuko katika serikali ya broad based. Nasema ukweli ama nasema uongo? Hiyo ni kweli ama uongo? Nione kwa mkono wale wanasema hiyo ni ya ukweli. Na Your Excellency, watu wengine nikiongea huko Nairobi wanafikiri mimi naongea tu mambo yangu. Mimi naongea kwa niaba ya hawa, hawa ndio wananiambia nifanye nini. Wakati nilikuwa nakupinga, hawa ndio waliniambia nikupinge. Na saa hii hawa ndio wananiambia nikuunge mkono. Wanasema wewe ni mtu yao sasa. Wewe ni mtu yao. Wanasema lazima ufate Mheshimiwa Ruto sasa, wananiambia hivyo. Sasa sitaki kukosa kura yangu na sitaki kukosa constituency yangu. Sasa imenibidi kupitia party leader wangu tukue pamoja katika serikali ya broad based. Lakini nataka kusema jambo moja kuhusu ODM. Chama chetu ni chama cha OD na kiongozi wetu ni Dr. Oburu. Dr. Oburu, Your Excellency, baba alituacha. Youth leader. Your Excellency, baba alituacha. Lakini baba alituacha ndani ya chama chetu cha ODM na ndani ya serikali ya broad based. Kuna wengine ODM, kuna wengine ndani ya chama chetu cha ODM wanataka kukosea heshima party leader wangu Dr. Oburu Oginga. Katika chama cha ile kitu ambaye Dr. Oburu atasema ndio mwisho. Hakuna kinyangarika mwingine anaweza ongea nyuma yake. Na ukiongea nyuma ya Dr. Oburu Oginga tutakanyagana na wewe mpaka utaenda pembeni. Katiba ya chama chetu iko wazi, is very clear. Wanasema the person who has the last word on any issue in ODM ni party leader. Na hakuna party leader wawili. Kuna party leader moja peke yake. Wewe kama unataka kuwa party leader, enda tengeneza chama chako. Kuna mamluki ambaye wanataka kuvamia chama chetu. Kuna mamluki ambaye analipwa mshahara na yule former president ya Kenya anaitwa Uhuru Kenyatta. Sisi tunataka kuambia hawa, nyinyi mamluki, kama mnafikiri Dr. Oburu ana watu, sisi ndio watu wake. Tutakanyagana paka mtenda pembeni. Ng'ombe ya grade nyinyi. Kuna wengine wanasema ndani ya ODM. Kuna wengine wanasema ODM ati ODM lazima wakuwe na presidential candidate. Katiba yetu ya ODM inasema presidential candidate ya ODM ni party leader, na ni party leader ni Dr. Oburu Oginga. Yeye ndio atatuambia kama atasimama rais ama atasimama. Sio kila mtu ambaye amelewa kwa baa fulani anasema anataka kuwa rais ya Kenya kwa chama cha ODM. Hii sio chama ya walevi.
Hii sio chama ya walevi. Hii ni chama ya heshima. Kama kuna mtu anasimama president kwa ODM ni mtu mmoja peke yake, ndio katiba ya ODM inaruhusu. Anaitwa Dr. Oburu nani? Ati sasa kila mtu anajitokeza, mimi nataka kusimama rais. Wewe unafikiri hii ni chama ni ya county council ya zamani? So kwa hiyo machache mimi nasema tuheshimu. Kuna watu wanapanga kufanya kuu katika chama chetu. We will deal with them thoroughly from January, utaona. Si mnawajua hawa? Si mnawajua? Si mnawajua? Si mnawajua? Bas, watu wa Suna East mkae tayari, kuna vita na nitatangaza kuanzia January. Kubali. Kwa hiyo machache nataka sasa kwamba ni wacha tuanze kutoka juu tukuje chini. Mimi naomba hivyo. Sasa nataka nialike kwanza governor wa Migori aje wasalimie, aite party leader, aite president, then tuende kwa waziri na magovernors na wabunge wenzangu dakika moja moja. Governor dakika moja.
Jomigori untie? Ane badu tie maru ane kama untiere te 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 te. Asante sana. Mgeni wetu wa heshima, rais wetu Dr. William Samoei Ruto, party leader wa ODM, magavana wenzangu, hao watu wa Migori ni watu wakarimu sana, ni watu wa bidii na ni watu wanapenda maendeleo sana. Muniruhusu watu wa Migori nimpatie shukrani Junet Sheikh Nur Mohamed. Junet, we want to thank you and appreciate you. Hiyo namba unacheza, endelea kucheza hivyo. Hiyo namba anacheza, endelee hivyo. Junet aendelee ama asiendelee? Acheze hiyo namba ama asicheze? Hebu nione kwa mkono. Na rais aendelee ama asiendelee? Acheze hivi, atutembelee. Na akitutembelea tutamtembelea. Hata 2027 tutamtembelea. Tutamtembelea. Hebu nione kwa mkono wale watamtembelea rais. Rais, hao watu wa Migori watatembea na wewe. Mimi unajua nakaa hapa kila siku, nalala hapa, naamka hapa. Wewe umekuwa mmoja wetu na tunakushukuru sana. Tuko tuna ombi mbili tu. Rais, ile stadium tulikuomba mimi nikiwa na Junet, hiyo stadium naona imekamilika. Sasa tunakuomba wakati itakuwa imeisha vizuri, urudi hapa Migori, alafu ucheze nasi pale kwa stadium. Rais arudi ama asirudi? Ya mwisho kabisa, kwa sababu ya muda, Rais, hapa mahali tuko ni Suna East na ng'ambo ile ni Suna West. Hii ndiyo katikati ya Migori Town headquarters yetu. Mimi kama gavana wa Migori pamoja na Junet Mohamed tumekubaliana kwamba kuna mradi hapa kubwa hapa ya affordable housing. Hiyo mradi ya affordable housing itabadilisha hii county headquarters, hii municipality, ili sisi tuwe na manispaa ya maana kama hizo zingine. Kwa hivyo, Mheshimiwa Rais, muda mwaka ukifika mwaka ujao, tunakuomba sisi viongozi wote wa Migori County tukutembelee, ileze hali ya maendeleo hapo. Kwa hao machache, wacha mniruhusu nimwalike party leader wa ODM. Wa nini? ODM. ODM. Youth leader, party leader wangu Dr. Oburu Odinga, karibu tubie watu wako hapa Migori County. Tuko na magavana wenzangu, magavana wengi, tuko na Gladys Wanga, tuko na governor 001 na tuko na governor chairman wa Council of Governors, rais atawatambua. Asanteni sana, party leader, endelea.
Asante. Rais wa Kenya Dr. William Samoei Ruto, waziri, viongozi, majumbe na wananchi wa Migori, hamjambo? Oimire uru jo Migori. Jo Migori untie. Jo Migori untie. Erokamano.
Leo nina furaha tele tena kumkaribisha rais wetu hapa Migori. Haijaisha wiki mbili tangu rais alikuwa hapa. And rais came to a function of the Piny Luo. When he came to the function of Piny Luo, he did not confine himself to the Piny Luo affairs only. He immediately started looking at development projects. And hapa hapa Rongo alizindua project ya affordable housing. And I'm also being told he is also launching another one here in Migori, affordable housing. Tena Migori hapa anajenga stadium. Huko Homa Bay alijenga stadium. Huko kwetu Siaya amejenga stadium. Na hata market anajenga, hata port. Kwa hivyo rais, wewe ukikuja hapa, you come here with an agenda of development apart from the main function which you come to do. Today you came for the function of sports, but you also mixed it with inspecting a development project of the stadium. We went with you and walked throughout the stadium. The Migori people, I'm appearing here before you as the party leader of ODM. Party of ODM has been led very and built effectively by my brother Raila Amolo Odinga. And I want to tell you, the people of Migori, that Raila was not just a brother to me, he was my confidant, he was my friend, and we lived together, played together as twins, and we lived together for 80 years. Now he has left me. He has left me, and I found myself carrying the yoke of the party leader of ODM. And I'm not afraid to tell you that I'm not going to be shaken. I'm going to sit on that seat of party leader of ODM squarely, and anybody who thinks that Oburu Odinga is about to die, that Oburu Odinga is going soon, is seriously mistaken. He is seriously mistaken. I am the same age with Trump of America. Trump is also 82 years old like me, of age. And my people, I'm telling you that this broad-based arrangement in which Raila left us, this is the best arrangement he could have done, and this is the arrangement our people should stay in and stay in squarely. And we are going to move forward. We cannot just sit in a broad-based arrangement. We are going to move forward and move forward and make sure that when it comes to 2027, our people are squarely in the government. Our people will not go back to the opposition again. And I want to tell you, my people, that there is no party in the world which is formed to be in the opposition. Our people have suffered in the opposition far too long. It is the time now we also squarely remain in the government. And we are going to fight for it. We are not going to be asking for favors. We are going to earn it. We are going to earn it by being in our party called ODM. We are going to earn it by being in our party called what? ODM. Asanteni sana. Sina mengi ya kusema kushinda hiyo. Thank you very much for welcoming the president.
Thank you very much for welcoming all of us. Thank you very much, Honorable Junet, for bringing this occasion. Junet used to be the Raila's son. And now Junet is Oburu Odinga's son. Junet is my son now. I have taken him over from Raila. Asanteni sana. Yeah, asante. Yeah, now I thought it was Junet going to do it. Your Excellency, now it is my honor, single honor, to invite you to address your people and say,
DJ, hapana, hapana leta mchanganyiko.
Aya, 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 aya. Asanteni sana. Jo Migori untie. Jo Migori untie. Wamor. Oil. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hewani hivi wana Migori. Basi asanteni sana. Basi mimi kwanza nataka nimshukuru rafiki yangu Bwana Junet Mohamed kwa kupanga ili tuwe na mechi hii ya fainali leo. Tumeona hapa vijana wa hapa Migori wako kiwango ya juu sana. Wana Migori jameni, mjipigie makofi, mko noma tu sana. Hawa vijana ni noma, si noma bwana? Si ni noma sana hawa vijana? Na mimi nimekuja hapa kuungana pamoja na nyinyi. Nilikuwa hapa nyumbani, huyu muungwana akaniambia ya kwamba kuna football hapa, nikasema niwatembelee. Na wakati nilikuja hapa, nyinyi mnajua nilisimama pale Posta, ile kiwanja tunaongea pale Posta, si namna hiyo? Na mimi nikawaambia hii Migori hatutakuwa tunafanya mkutano yetu Posta, tutatengeneza stadium. Na leo nimepitia hapa kuangalia hiyo stadium, tumetoa pesa ya serikali milioni 850 ya kujenga hiyo stadium. Na watu wa Migori, vile nimefanya, nimeona hiyo stadium kufikia mwezi wa 6 mwaka huu, hiyo stadium itakuwa tayari. Hii finals mumecheza hapa katika uwanja huu wa primary school leo. Next year hiyo finals tutachezea kwa stadium pale. Migori hoye! Migori hoye! Nilikuwa hapa wiki 2 zilizopita na niliwaambia watu wa Migori ya kwamba siasa tumebadilisha. Siasa ni ya kuunganisha Wakenya. Siasa ni ya maendeleo. Siasa ni ya miradi. Hakuna tena siasa ya mdomo tupu, hakuna tena siasa ya mambo ya ukora, hakuna siasa ya udanganyifu, hakuna siasa ya ubaguzi. Na tumesema mambo ya ukabila tunafungia nje. Migori hoye! Mnasema tuendelee pamoja, tuache siasa ya ubaguzi. Mimi nimewaambia hivi na nataka muniangalie vizuri. Nimesema ile siasa ya ubaguzi ambayo ilibagua Migori hii miaka yote, hiyo siasa tumeifungia nje. Hii Migori tutahakikisha iko katikati ya mipango ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Mimi niliwaambia hapa katika Ziwa Victoria hapa, Mambo ya paya, tulikubaliana Muhuru Bay tunajenga paya, Muhuru Bay tunajenga soko, Muhuru Bay tunajenga fish landing site. Na huyu Hassan Joho yuko hapa leo. Huyu muungwana ako na amri ya kuhakikisha ya kwamba tunajenga fish landing sites 3 mpya hapa Migori County, ili hii Migori ibadilike na miradi na mipango ya maendeleo. Migori hoye! Migori hoye! Tulikubaliana ya kwamba tuko na mambo mengine mengi. Affordable housing mumesikia, tutakuwa hapa. Tumewapatia shilingi bilioni 2.8 ya Migori Town ya kujenga nyumba 2,000 hapa Migori Town. Tunaelewana my friends? Soko 18 zinaendelea hapa Migori. Mambo ya hostels ya vijana wenu, vijana 7,200 watakuwa na hostels ya kuishi hapa Migori County. Na hiyo mpango yote ni ya kuhakikisha kwamba Migori iko katikati ya mipango ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Tunaelewana my friends? Mambo yale mengine tutakuja tuongee Januari ikifika. Mimi nimeambiwa na ODM. Sawa sawa? Si mnajua mimi naelewa siasa? Mimi naelewa siasa kiasi bwana. Nimeambia wana ODM, my friends, nyinyi jipangeni. Sawa sawa? Si muko na party leader? Si muko na viongozi wenu? Mujipange. Sisi nitapanga wale wengine. Alafu tutakutana, tutaunda serikali pamoja. Nyinyi muko tayari ama hamko tayari? Muko tayari ama hamko tayari? ODM itajipanga. Zamani nilikuwa nasikia baba akisema ODM, mnasema tuko tayari. Muko tayari kweli? ODM. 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 Muko tayari? Hebu nione wala asema tuko tayari. Muko tayari? Na mimi pia niko tayari na wale wengine. Sawa sawa? Na nyinyi msijali. Sawa sawa? Msijali. Wale tunashindana na wao mimi nawajua. Nimewauliza maswali juzi. Wameanza kuregarega kutapatapa. Nimewauliza maswali juzi nyinyi. Mambo mawili ni ya muhimu kwa hii siasa. Kwanza, ukuwe na plan na sera na mpango na agenda. Ya pili, ukuwe na track record. Ama namna gani? Mimi nauliza nyinyi watu wa Migori. Kwani hapa Migori mtu anachaguliwa kwa sababu ako na sura mzuri? Si anachaguliwa kwa ile kazi amefanya? Kama mtu amefanya kazi miaka 5, si analete record ya miaka 5. Kama mtu amefanya kazi miaka 20, si analete record ya miaka 20. Kama umefanya 40 years, kama jamaa mwingine, si alete record ya 40 years. Kama hana record, atembee nyumbani mbio mbio. Ama namna gani my friends? Tunaelewana? Si kila kiongozi akuwe na rekodi yake? Yes. Huwezi kuwa umekuwa uongozini miaka 20, miaka 30, miaka 50, you cannot account for your leadership. That is what I have said and I will insist. Na hawa watu nitawasukuma mbaya sana mpaka watuambie rekodi yao iko wapi. Ama namna gani? I must say this, leadership must be accountable. Every leader must account for their time in leadership. And if you cannot account for your time, if you have no projects behind you, if you have no agenda behind you, forget about leadership in Kenya. We want to move ahead as a nation. Tumekwama siku nyingi kwa sababu ya viongozi hawana sera, hawana mpango, hawana maono, hawana agenda. Ama namna gani my friends? Nyinyi watu wa Migori, mtapigia mtu kura mwenye hana agenda, mwenye hana mpango, mwenye hana sera, mtampigia kura? Mtu ya kumangamanga tu ati yako na sura mzuri? Kwani sisi tunachagua mtu ya sura ama tunachagua kiongozi wa kutupeleka mbele? Tuko pamoja? Migori hoye! Migori hoye! Wale jamaa wakuje na agenda na wakuje na track record yao, watuambie, mimi I am ready to demonstrate my track record. I am ready to demonstrate the plan that I have for this country.
Watu wasiseme kama wewe unasema mpango ya kupeleka Kenya first world haifai, wewe utuambie unataka kupeleka Kenya wapi? Ama namna gani, my friends? Wengine wanasema kwa sababu tumesema tukue kama Singapore, wengine wanasema tukue kama Somalia. Wale ni watu wapumbavu sana. Ama ni aje bwana? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Mwaka mpya tutatembea safari hiyo pamoja. Mimi nauliza tena nikiwa hapa Migori, ODM uko tayari ama mko tayari? ODM uko tayari ama mko tayari? ODM! ODM! Mko tayari? Na mimi niko tayari. Sawa sawa. Basi niko hapa na viongozi wenzangu, sitaki nichukue muda mrefu kwa sababu lazima tuondoke. Kabla sijasema hiyo, huyu muungwana Junet Mohamed aliniuliza, ngoja kwanza, kuna huyu mbunge anaitwa Masara, huyu aliniambia kulikuwa hapa, si ndio, ya Suna West na Suna East. Sasa ameniambia mmefanya maneno, amepatiana shilingi milioni 1, wacha nitamuongezea milioni 2 aendelee na hiyo kazi. Na huyu Junet ameniambia ya kwamba kulikuwa na teams ambazo zilikuwa hapa, zilikuwa 100 and naambiwa teams 146, si ndio? Na kwa sababu unajua huyu Junet amepanga number 1, number 2, number 3. Mimi nataka nipange wote kutoka number 1 mpaka namba mwisho, si ndio? Si kila mtu amechangia ndio tufike final. Mimi nauliza nyinyi, kwani final ingekuwekwa kabla haijaanza? Si kila mtu mwenye alicheza alichangia tukafika final? Basi wewe Junet, nitakupatia shilingi milioni 3 upatie kila team hapa kila kitu kidogo kidogo wa. Sawa sawa. Tuko pamoja. Alafu tuko na team ambaye inaitwa Suna East Football Club. Huyu Junet alikuja akaniambia ya kwamba tupatiane basi. Sasa mimi nataka kujua hii basi nyinyi mliuliza ama ni huyu Junet anataka kunipanga? Ni nyinyi mliuliza? Mbona sisikii sauti yenu? Mimi naona kama huyu jamaa amekuja kunipanga. Eh? So nitafute hiyo basi. Basi nitatumana hiyo basi ya Suna East FC. Alafu sikizeni bwana. Si namna hiyo? Vile vile ilikuwa hapa mkaniuliza basi ya vijana. Kuna wale vijana wako NSL wanaitwa nani? Migori Youth. Basi yenu kufikia tarehe 20 Januari itakuwa hapa. Mweze kusonga na hiyo. Ama namna gani? Sawa sawa. Migori hoye! Migori hoye! Tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Hebu nione wala anasema tuendelee. Na hapa Migori mnasemaje? Ati Migori mnasemaje? Ati Migori mnasemaje? Ati Migori mnasemaje? Ati Migori mmesemaje? Aya, niko hapa na viongozi wenzangu. Niko na gavana wetu wa kutoka hapa jirani Homa Bay, mama wetu Gladys Nyasuna Wanga. Pigeni makofi jameni. Na pia huyu mama anashinda akinitisha sana. Ananiambia yeye ni chairman wa chama kikubwa zaidi, ati sijui kutoka wapi mpaka wapi. Huyu mama anatosha matoshi. Wapi makofi ya chairperson wa chama ya ODM? Sema jambo.
Asanteni sana, tunamshukuru sana Rais kwa sababu yeye siku hizi ni jirani yetu hapa Migori.
Akitoka hapa anafika hapa dakika 20, amefanya nini? Amefika. Yeye ni jirani, si jirani? Jirani mwema, si jirani mwema? Na mimi vile naambia rais, sisi ni wana ODM, chama kikubwa zaidi south of Sahara and north of River Limpopo. ODM! ODM! Na ODM iko ndani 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 ya broad based government. Na hapo tuko ndani, na vile rais amesema tuko pale, na party leader wetu ameshasema tuko pale ndani saa hii na tunajipanga kwenda mbele. Asanteni sana.
Na viongozi wengine, niko na seneta wetu Bwana Okech, Eddie Okech, mpigeni makofi. Niko na Sam Atandi ambaye ni kiongozi wetu kule bunge wa budget. Niko na Bwana Masara ambaye ni mbunge wetu wa Suna West. Niko pale na Mark Nyamita, mbunge wetu wa Uriri. Niko pale na Kitayama, mbunge wetu wa kutoka kule Kuria East. Niko hapo na mbunge wa Nyatike, mpigeni makofi. Niko na spika wetu wa Migori, mpigeni makofi. Niko na Bwana Pesa, mpigeni makofi. Niko na ndugu yangu Ali Hassan Joho ambaye ni waziri wetu. Waziri huyu muungwana si ako na kazi ya kufanya hapa Migori? Ako na kazi ama ako na kazi?
Mheshimiwa Rais, mimi kwanza nataka ni confirm kwamba umenipatia instructions za kujenga Migori hii mwaka huu Januari hii inayokuja fish landing site 3. Na wakati huo huo ulinipatia amri nijenge another 3 fish landing sites in Homa Bay. Na wakati huo huo ulinipatia amri nijenge nyingine 3 Kisumu County. Kwa hivyo mimi tarehe 7 Januari niko hapa. Niko hapa. Your Excellency, mimi nataka niseme jambo moja tu. Mimi ni mfuasi sugu wa chama cha ODM. Nataka nikwambie mimi ni mfuasi sugu wa chama cha ODM. Na mimi naungana na wenzangu. Nikiangalia hapa na kule mbele, nikiangalia hapa na kule mbele, Mheshimiwa Rais, kama chama cha ODM tutakuunga mkono usiku, mchana, asubuhi, kwa jua, kwa mwezi, tukurudishe uwe rais. Na ikifika kule mbele, ikifika kule mbele, ikifika kule mbele, ikifika kule, hata ODM itazaa rais wa taifa la Kenya. Mungu wa
Hapa pia na chairman wa Council of Governors, governor wetu wa kutoka Wajir, Bwana Ahmed, mpigeni makofi. Niko na governor wetu wa Mombasa, Governor Ahmed Nasir, mpigeni makofi. Niko na waziri Opiyo Wandayi, mpigeni makofi. Niko na waziri Oparanya. Oparanya, si ukuje useme tu moja hapa, useme watu ya Mulembe wanasemaje?
Wananchi wa Migori, hamjambo? Hamjambo tena. Mimi ni mtu wa mkono wa rais katika wizara ile ambayo amenipa, na pia mimi ni mtu wa mkono wa kule Western Kenya. Nikiwa kule Western Kenya naangalia mambo yake, na kule Western Kenya watu wanasema TUTAM, na nyinyi hapa mnasema nini? Mnasema nini? Sawa sawa, tuko pamoja.
Nyang. Huyu waziri wa pesa. Nasikia siku hizi pesa inalala huku kwenu.
Wewe Bwana Nyang, kuja hapa, mtu ya pesa mingi.
Ah, Migori oye! Migori oye! Adwa wacho weche ariyo kende. Mokwongo, wan kata obedo ni an e sirikal, to an e chama mar ODM. And ODM nigi party leader di. Ng'ama chielo machako biro kawacho ni owuoyo on behalf of ODM, owuoyo ODM mare ma ok marwa. Adwa chako wacho machielo. Aneno ka jomoko wuoyo ni jomoko dwa uso ODM ne President Ruto. Adwa kono gin ema gidwa uso ODM ne Uhuru Kenyatta and wang'egi Uhuru nowuondowa ni owenwa sirikal, warito, pod warito, ok ochako wuondwa kendo. Kama namna gani? Ere jomoyie ni wawuotho kanyakla gi William Ruto nyaka 2027, nyaka tok 2027, nyaka 2032. Nini nimesema Bwana Rais, na kuna watu wengine wanasema ati kuna hao viongozi wa ODM wakiongozwa na party leader ati wanataka kuuza chama cha ODM kwa Rais Ruto, lakini tunawajua wao ndio wanakutana na rais wa kitambo Uhuru Kenyatta wakijaribu kuvunja chama cha ODM, na tunawaambia Uhuru alitudanganya 2022, hatuwezi kubali tena atudanganye tena. Sisi si wajinga, tuko na akili, akili timamu, tuko na intelligence yetu. Hatuwezi kubali tena kudanganywa mara ya pili. Asante.
Niko hapo na Paul Abuor ambaye ni mbunge wetu wa kutoka hapa Rongo, na niko na Okech Sala hapo pia ni mtu ya area hapa nasikia, na niko na huyo president wa dunia hii, sijui ni mtu ya hapa. Sawa sawa. Basi ndugu zangu watu wa Migori, mimi nimesema asante sana. Mimi nawatakia yo? Nani huyu? Aya, kuja basi.
Jomigori, untie, untie, erokamano. Brought greetings from Mama Magic Mama Migori. She came and she said, Merry Christmas to all of you. Uwinjo mano, kamano, mara Makongo, aheribe. One, joy, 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 kamano, waheri. And I wanted to say thank you as people and the family of the Odingas to the Jo Migori. Nikech uchung' kodwa e liend baba. To wago erokamano ahinya. We'll be back. Kaono for that, kaono en political. To wawe kamano. Erokamano Jo Migori.
I want to give this present, Mama na president hapo. The other side.
Oh.
This is yours, Your Excellency.
Suna East.
Yeah, this is yours. It's given to you.
Asante my friend. Thank you.
WSR.
Yeah.
Yeah, hii ni yako, asante sana.
Haya, wapi makofi ya Junior jameni? Thank you very much Junior. Bas, nafikiri tumefikisha hapo. Mimi nataka niseme asanteni sana. Mungu awabariki. Merry Christmas. Happy New Year 2026. Asanteni sana and God bless you.